Picha linaanza, tunamwona kuna jamaa yupo kwenye basi akiwa na huyu mdada wanasafiri. Jamaa anakoroma kinoma, yani jamaa anakoroma kinoma noma kiasi kwamba mpaka inafika wakati anamlalia huyu dada. Bibi anakwazika sana kutokana na jinsi ambavyo mchizi analala kinoma noma kwenye hii gari. Huyu jamaa anaitwa Luck na huyu bibie anaitwa Gold. Wako safari moja. Baada ya muda bibie Gold kuona Luck anasinzia sana, anakoroma sana kwenye siti yake, ikamlazimu mwekee kitu mdomoni ambacho kikamfanya mpaka akapaliwa. Baada ya kupaliwa kwa ugomvi unatokea pale. Katika purukushani za hapa na pale kati ya bibie pamoja na Luck, wakajikuta wamemwagia maji huyu konda huyu basi. Konda kama mind kinoma noma, kama nyie vipi mnafanya nini? Mbona mnakuwa mambo ya ajabu ajabu? Bwana dereva, dereva simamisha, washuke hapa na rudisha nauli zao. Ikabidi basi likasimama, Gold pamoja na Lucky wakashushwa barabarani kwenye pori moja kubwa sana. Wakabaki wenyewe, basi ikasepa. Sasa wakiwa wenyewe tena hapo katika ile pori zito wakiwa wanasubiri msaada, ikapurukushani bado inaendelea. Basi wakawa wanabishana hapa na pale, mabishano bado ni watu ambao bado kama wana misunderstanding hivyo hawaelewani, mabishano kaya hapa na pale kanaendelea. Bibi akiwa anaendelea kusubiri, akiwa anajaribu kuomba msaada wa lift labda utawafikisha mahali pazuri na salama. Jamaa kanacheka sana the way ambavyo bibi Gold anaomba msaada wa gari, mpaka kana muigiza jinsi ambavyo anavyoomba msaada wa bibi Gold. Baada ya muda ikabidi Lucky atoke kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja ndogo, lakini bibi Gold kamebaki pale. Bahati nzuri katika kuomba msaada akapata lift bwana, kuna gari moja ikasimama kwa ajili yake. Jamaa kati bado anaendelea kupii pale, akaona bibi ndo anaondoka hivyo, gari imesimama, akatoka haraka haraka kwenye kile kipoli. He, vipi hapo inakuwaje? He, vipi? Jamaa kanamuuliza inakuwaje? Naona nataka lift. Akamwambia, hey brother, na mimi nahitaji lift. Aingia. Basi wakapakia mizigo yao pale katika buti, wote wakaingizwa ndani ya lift. Ndani ya lift mule tunaona kuna jamaa wawili, kuna mshikaji yuko mbele huyu hapa na kuna mwingine yuko nyuma. Baada ya muda wakati gari inaondoka, sasa dereva kuingia kwenye gari anaondoka. Wakiwa barabarani, huyu mchizi aliyokaa nyuma hapa akatoa pistol alikuwa nao, akawateka. Akamwambia, oya, mpaka sasa hivi mko chini ya ulinzi, mmetekwa. Wote wakatamaki. Imekuwaje? Wakapelekwa mpaka katika jumba bovu. Haya, wakiwa wametekwa sasa, wakiwa ndani ya mjengo, jamaa kama kaida yake kana koroma kinoma, amesinzia na koroma kinoma noma, ikawa ni kero sana kwa Gold. Huyu jamaa Lucky ana koroma kinoma noma, ikawa ni kero sana kwa Lucky. Lakini baada ya muda, baada ya koroma sana na kuzozana sana pale, ikabidi wale jamaa watekaji wawatenganishe. Ikabidi Lucky apelekwe kwenye chumba chake kingine, kwa sababu kama anakuwa ni msumbufu hivi. Jamaa kaomba sana wasimpeleke, lakini mwisho wa siku amepelekwa kwenye chumba kingine. Baada ya kurudi pale, mmoja kati ya watekaji akamtaka Gold awasiliane na ndugu zake ili waweze kutuma mzigo ili Gold aweze kubaki salama. Basi kachukuliwa simu ya Gold, akapigiwa simu babake. Huyu babake anaitwa Chief Mark, tajiri fulani hivi kipande hiki. Baada ya kupokea simu, anajua ni mwanae, anamuuliza Gold, uko wapi? Mbona ulikuwa upokee simu yako? Muda wote tunakupigia simu, simu yako haiko hewani. Mwanangu, umefika wapi? Anajua ni mwanae. Jamaa huyo mtekaji anamwambia, wewe siogope. Ni mimi hapa. Sasa iko hivi, mwanao tuko naye sisi, binti yako tuko naye sisi. Ili mwanao awe salama, tunahitaji naira milioni 10 kwa haraka, na hakikisha usiwajuze polisi. Hii ni issue yetu sisi na wewe. Ole wako polisi wajue. Sawa sawa. Basi ikawa hivyo. I say familia ya Gold ilichanganyikiwa sana, kuanzia mzee mwenye chief kwa mke wake mpaka huyu mdogo wake wa kike anaitwa Mary, walikuwa mpagawa hawajui cha kufanya. Naona bana, kwa sababu mtoto wao ndo ameshatekwa na hawajui cha kufanya, bado wanadiscuss hawaelewi. Haya, tukirudi kwa watekaji huku sasa, wanakuja kugundua kwamba bwana, ule mwana Lucky ametoroka. Wamemsearch jamaa hayupo, wamegundua jamaa ametoroka. Inakuwaje? Ishakuwa msala. Ikabidi mwisho wa siku sasa uanze kumsaka popote alipo. Haya, huku tunamuona pia Lucky tayari kweli ametoroka na kimbia na akimbia jamaa. Mwisho wa siku akamkuta jamaa, akamkuta mmoja kati ya wale watekaji anapii pale anajisaidia haja ndogo. Akampiga gongo la kichwa kama mara mbili, jamaa akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, ikabidi Lucky sasa aanze kumsearch funguo. Nadhani hapa alikuwa anachukua funguo ya gari. Akafanikiwa kupata ile funguo akaondoka zake. Kuondoka, wakati huo jamaa pia nao waendelea kumsaka kujua Lucky yuko wapi. Kumbe Lucky naye karudi kule kule alipokuwepo bibi Gold, akaenda kumuokoa Gold bana, kumfungua pale na nini. Gold nani mbishi mbishi na nini, akanamfungua kama mikononi, kumfungua pia kitambaa usoni na nini. Katika kuondoka kama ubishano unataka kutokea, baada ya ubishani kuzidi, kwa jamaa mbebe wangu wangu kuondoka naye. Sasa akiwa maeneo ya polini, akiwa anaendelea kuondoka, bibi akawa anataka kushuka ile tembee mwenyewe. Basi wakaendelea ku escape, mwisho siku akaifikia gari ya majambazi, wakaingia kwenye gari pia mabishano ni mengi sana. Jamaa anambia ingia kwenye gari, bibi anambia sasa ingia kwenye gari tuondoke, wewe una funguo. Tuondoke wewe una funguo. Kaambia wewe nimekwambia ingia kwenye gari, vipi una shida gani wewe? Sasa tunaingiaje na kati funguo tunaondokaje bila funguo? Kaambia wewe funguo ninazo hizi hapa. Ikabidi jamaa mwisho siku azunguke kufungua mlango, ikabidi azunguke ampush bibi Gold ingia kwenye gari, na jamaa akaingia kwenye gari akafunga mlango akawasha ndinga kanaamsha. Wakati anaamsha nao watekaji hawa hapa nyuma wakawaona bwana kwamba jamaa ameondoka, lakini kuwaona it's too late. Haya, wakati huo watekaji wakamwona, wamewaona wale wanaondoka, jamaa wakawasha ndinga wakaondoka. Wote nashukuru. Haya, baada ya muda tunaona hao watekaji wakiwa kwenye bajaji wanaondoka, wakaiona gari yao imepaki pembeni. Wakamwamrisha bajaji, ngoja, hebu simama, simama, simama. Wakaanza kuikagua, kuna labda pengine kama kuna funguo ameiacha. Wakafungua milango pale na nini kuikagua huku na kule, kumbe ilikuwa imetegwa bwana. Mara maaskari yao wametokea. Mikono juu, hapo hapo chini walinzi, mikono juu na wala kwa utikisiki. Wakameshakamatwa na polisi wa jamaa, wakaingizwa kwenye gari, Wakapelekwa kituo cha polisi. Haya, tunaona hapa tayari Gold pamoja na Lucky wakiwa na huyu bibi ambaye ni afisa wa polisi. Akasema jamani, ndio kama hivyo. Kwa hiyo poleni sana kwa kilichowakuta. Kwa hiyo nadhani kesho mtakuja kuripoti polisi hapa kwa ajili ya masuala kadha wa kadha ya kisheria. Basi kama mwisho wa siku sasa bibi anajielezea, bwana mimi lakini siko okay, sina hela kurudi nyumbani na kuaje. Lakini kwa upande wa Lucky akaomba simu ya afisa ili kupiga simu kwa ndugu yake ili aweze kuandaa pesa atakapofika. Basi kweli Lucky akapiga simu kwa ndugu yake, bwana nakuja bwana pesa. Basi bwana utaandaa hela kwa ajili ya taxi ambayo tutachukua hapa. Poa poa, ikawa imeisha kivu. Ndugu zake wanamsubiri kama kawaida. Basi Lucky akafika pale nyumbani na ndugu zake wakalipa ile pesa taxi wakaingia ndani. Kwa ndani akawapa story yote ilivyokuwa. Jamaa alisikitika sana, lakini mwisho wa siku akamshukuru Mungu kwa sababu jamaa ametoka salama. Haya, kwa upande huku wa Gold nyumbani kwao, familia ikiwa inaendelea kusikitika, wakiwa na fikiria kwamba da itakuwaje, mama akiwa anajaribu kuhoji inakuwaje, mbona watekaji bado hawajapiga simu nyingine kuulizia hiyo hela ambayo alikuwa anaiulizia inakuwaje. Kwa maswali yalikuwa ni mengi sana kwenye hii familia, lakini mwisho wa siku kule getini, geti linagongwa, mlinzi anaangalia anaona Gold. Umeona, baada ya kufungua akabidi arudi kwenye familia kuwapa taarifa, jamani Gold yupo getini, Gold yuko getini. Familia nzima ikanyanyuka kwa furaha na kwenda kumlaki bibi Gold pale getini. Kweli kufunguliwa ni Gold mwenyewe. I say, walifurahi familia nzima, wakamkumbatia mtoto wao. Yes, family member huyo ambaye alitekwa, waamini kama amerudi hai. Na mwisho wa siku akiwa wazao ndani sebleni, pia Gold akapa the whole story, story yote ilivyokuwa kule, jinsi alivyotekwa na namna ambavyo Lucky alivyomwokoa kutoka kwa wale watekaji. I say, familia ilimshukuru sana Lucky kwa kile alichokifanya, lakini baba alitamani sana kuonana na Lucky ili kumpatia shukrani zake. Lakini kwa upande wake Gold anasema, lakini sasa mimi sina mawasiliano naye na sijajua tutampataje. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku natamani sana nimshukuru huyu kijana kwa kile ambacho amekifanya, ni kitu kikubwa sana. Haya, lakini mwisho wa siku tunaona bibie Gold akafanya mpango kwenda mpaka nyumbani kwa kina Lucky na akafika. Kwa tunamuona tayari yuko ndani hapa anazungumza na mmoja kati ya ndugu zake anaoishi na Lucky hapa, na bwana nimekuja hapa kumuulizia Lucky. Akamwambia, oh, wewe ni nani? Mimi naitwa Gold ambaye alinisaidia, tulikuwa tumetekwa wote na wale watekaji. Akamwambia okay, poa poa. Jamaa akaenda kumcheki Lucky pale. Lucky anambia bwana, bwana inakuwaje poa? Ah, mwanangu Lucky. Ah, Lucky you're so lucky. Yaani wewe bahati, lakini una bahati kweli. Kwa nini yule binti amekuja? Yupi Gold? Gold yupi? Hebu acha mambo yako bwana. Gold si huyu huyu ambaye alikuwa mmetekwa wote pale ukamwokoa? Akamwambia, ah, huyu binti amekuja. Sasa kuna issue gani? Kama ndio hivyo amekuja, yupo anakusubiri. Anyway, kama tukamcheki. Kweli jamaa akaenda pale kumcheki na nini, akaongea na Bibi Gold akamwambia, anyway, mimi nimekuja hapa, vipi umesha renew namba yako? Akamwambia, nimesha renew. Okay, naomba namba yako basi. Akachukua namba yake. Akamwambia, anyway, ni babangu alikuwa anaiulizia namba yako, atakupigia. Okay, poa poa. Kiburi kiburi kidogo kwa dada aka, na mwisho wa siku akaondoka zake. Baada ya kufika nyumbani kwa familia yake siku hiyo ndo akampigia simu Lucky na kumpa simu aongee na baba yake. Baba yake akashukuru sana kuongea naye na nini, lakini mwisho wa siku baba yake akajitambulisha kwa Lucky kwamba anaitwa Chief Mark, anashukuru sana kumuokoa binti yake katika ule utekaji ambao umetokea. Kwa hiyo anatamani sana angepata muda wa kuonana kwa ajili ya kufanya mazungumzo madogo. Jamaa akasema okay, sawa, nadhani ni kwa uzuri tu, akamwambia hamna shida, nataka tufanye mazungumzo kidogo pia, kwa sababu pia nakushukuru kwa kile ambacho umekifanya kwa mtoto wetu, kwa ni vyema pia kufahamiana zaidi, ni jambo jema. Anyway, sawa, mimi ratiba yangu kesho mchana nitakuwa niko poa. Kesho mchana poa poa, kwa kubaliana kesho mchana Mr. Luck atakwenda kwenye familia ya Chief Mark kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Haya, siku ikafika bana, jamaa akaa tayari ameshafika zake nyumbani kwa Chief Mark. Wanamshukuru sana, familia inamshukuru sana kwa kile ambacho amekifanya. Chief Mark akanamuuliza Lucky, unatamani pengine nikufanyie nini kwa hilo jambo jema ambalo umelifanya kwa mtoto wetu? Jamaa akamwambia no, ni sijakuelewa, ni kama akamwambia usio relax, usio na wasiwasi. Unatamani tukufanyie kitu gani kwa namna ulivyomuokoa mtoto wetu? Akamwambia kwa mimi naomba nisilipwe chochote kwa kile ambacho nimekifanya. Wote wakashtuka, baba akashtuka, mama akashtuka, familia ikashtuka. Kwaje? Akamwambia ya, kwa sababu mimi nimefanya tu kama binadamu, nimefanya kama mwanadamu mwenzangu ambao nastahili kufanya, nastahili kumuokoa. Kwa hiyo sikufanya kwa ajili ya malipo yoyote, lakini kama unataka kunireward, kunipa zawadi yoyote, ni wewe utakavyoamua, lakini kwa mimi I'm okay kabisa, nimefanya kwa moyo wangu wote kama binadamu na sio kwa ajili ya malipo. Basi pale baba akakaa akatafakari, akadiscuss na mke wake, akamwambia anyway, sawa, nimekutumia naira milioni 6 hapo katika akaunti yako. Hey, jamaa alishtuka, alifurahi. Bwana Lucky alifurahi kinoma noma. Mzee akamwambia relax, usijali. Mzee akanyanyuka zake akaenda zake kucheki utaratibu wa jikoni kule, kama mambo yanaandaliwa, kama mahanjumati yanaandaliwa namna gani. Bwana, huku sasa mtu mzima Lucky, bwana, jamaa anafurahi ese. Anafurahi kinoma. Lakini wakati huo Gold anamwambia, lakini wewe bwana ni msumbufu sana, yani you are very stubborn, yani Kaka fulani msumbufu balaa. Kaambia ninamshukuru Mungu kwa yote. Yaani bila usumbufu wangu nadhani pengine hata babako asingenijua, hata mambo mazuri kama haya nisingeyapata, ningeyapatia wapi mimi yani mfano mambo mazuri kama haya jamani. Jamaa alifurahi vibaya mno. Kaambia ya alafu wewe ni mpumbavu, ni mjinga, kwanza unakuwa unakoroma koroma tu kwenye magari. Kaambia yani nashukuru kwa kila kitu ambacho kimetokea, kwa sababu bila ule mkoromo wangu, bila kukusumbua, nisingepata bahati hata kuonana na baba yako, na pengine hata mambo mazuri leo nisingeyapata. Kwa hiyo nashukuru kwa yote, nashukuru kwa mkoromo wangu, nashukuru kwa fujo zangu mpaka tumeshushwa kwenye gari, mpaka nashukuru mpaka kwa wale watekaji, kwa sababu wao ndio wamesababisha mpaka leo nimepata mambo mazuri hapa kutoka kwa mzee wako. Yani jamani nashukuru sana. Mara kidogo Chief Mark babake na Gold anakuja pale. Wanakanana, anambia bwana Gold na mdogo wako Mary, hebu nendeni jikoni mkamcheki mama yenu na Anna, kuna mkaangalia wanachopika, mkawasaidie saidie. Basi Gold na mdogo wake Mary wanaondoka zao jikoni kwenda kuwasaidia mama yake pamoja na binti wao wa kazi. Baada pale sasa ndo mzee baba Gold ama Chief Mark anamuuliza Luck, hebu niambie sasa, kwa hiyo pesa ambayo umepata utafanya kitu gani? Jamaa akasema, kwanza nitaenda kujiendeleza na degree yangu ya masters ya engineering. Akamwambia, oh, kwa hiyo ulipo na degree ya engineering? Akamwambia, yeah, okay. Sasa unaonaje project yako ya masters ukaifanyia kwenye kampuni yangu ya engineering? Akamwambia, mzee, nashukuru sana. Akamwambia, bwana, hiyo project yako ya masters utafanya kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo kumbe Mr. Lucky ana bachelor ya uhandisi, amesomea uhandisi bwana. Kwa hiyo na mzee pia akampa shavu afanye kazi katika kampuni yake, na hiyo project ya masters atafanya kwenye kampuni yake. Bwana Lucky amefurahi sana, yani Lucky, he is very lucky kama jina lake lilivyo, anafurahi sana pale na nini hivyo. Mimi ni Kaka G, hii movie bado inaendelea, bado inaendelea, bado inaendelea.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.